Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Zuhuda qallabat li ahliha wa ahlul mijani. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Mama zangu natelemi liboso bino kopesa bino mbote kaka. Nimesimama mbele yenu niwasalimie kwanza, lakini nifanye kazi ambayo nilimuomba shekhe nije kwenu niifanye. Amekuwa ni shekhe ambaye anatulea, pamoja na kwamba anafanya harakati hapa, lakini bado anafanya harakati nje katika taasisi zetu ambazo haziko hapa Mwanza. Na wote nyinyi ni mashahidi. Mimi nitaanza na hadithi ya Mtume Muhammad, na ndio maana nikasema nisikilizeni, na kunisikiliza kwenu nyinyi Mungu ataenda kuwafungulia sana. Na hili halina udini wala halina ukabila, linamuhusu kila mtu anayeitwa binadamu. Ndugu zangu, Mtume Muhammad anasema akthiru dhikra al-maut fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya. Pendeni sana kuzungumza mauti, qaiman, musafiran, muqiman, ala kulli ahyani. Pendeni kuzungumza mauti mkiwa mmetembea, mkiwa mnalala, eneo lolote mtakapokuwa mmekaa, msiache kukumbuka kwamba kuna siku mtaiacha hii dunia. Akasema fa in dhakartumuhu inda alghina hadamahu. Nilisema jana, kwa nini nimeikumbuka hadithi hii? Mwezi huu tulionao ambao tunaenda tumeumaliza mwezi jana. Mwezi Mungu amenionyesha mambo mawili makubwa sana ambayo nitaka nishare na wewe. Yanaumiza, lakini ndio safari zetu. Katikati ya mwezi uliopita mimi nilipata safari kutoka Dar es Salaam kwenda Utete. Utete ni Rufiji. Tunakwenda kufanya kazi ya dawa. Tumefika Utete, tumefanya kazi ile ya dawa kama mnavyofahamu, tumemaliza. Akasilimu kijana mmoja ambaye yeye hakuwa na wazazi. Katika harakati za kuhangaika kutafuta maisha akajikuta yuko kule. Bahati mbaya akaoa mwanamke ambaye baadaye walizaa naye watoto wangapi? Wawili. Kama mnavyofahamu mabinti wa siku hizi kuoa ni bahati. Sisi siku hizi tuna wanawake wa namna ngapi? Kuna wanawake wa mchomoko, kazi yake kutanua tu. Akisha kuchuna umebaki na kanzu yako na suruali yako, anaondoka zake. Ndio maana unaona wanaume wengi wanaumwa pressure. Wanaume hapa ukiwakagua wenye pressure ni wengi kuliko wanawake. Ni pressure za mapenzi. Kuna mwanamke ukirudi unasema afadhali ningebaki kule kule. Akiingia ndani anasema, akitoka anasema, akikaa anasema. Ni mwanamke analawama kuliko ndugu wa mume. Hata ukimhitaji katika tendo la ndoa, wanawake wote tulionao leo yuko tayari kumstarehesha hawara, au nasema uongo? Hawezi kuthubutu hawara yake akamwambia leo nakuhitaji tukutane, hawezi kuthubutu kumkatalia. Lakini ngoja mume wake usiku amwambie, mume wangu, mke wangu nimekuomba nini nini nini. Wewe kama ninajini mahaba na Abu Jadal unanitibu, unamtia Abu Jadal dhambi bure. Sasa huyu bwana alioa mwanamke lakini akawa anamsumbua sana. Baadaye akamwachia watoto, mmoja ana miaka minne, mitano, mwingine ana mwaka mmoja na nusu. Mwanamke akakimbia. Yule bwana si tukaona tumtoe pale tumlete Dar es Salaam Ili tumtafutie kazi, kwa sababu ni mtu ana nini? Maisha pale ni magumu sana. Unajua ndio wilaya mpya Utete, yani bado ndio wilaya mpya, maisha ni magumu sana. Ili ndugu zangu limenigusa na naomba na nyinyi liwaguse. Kijana mmoja amejaa hawa mabarabara, yani ukimwona ni mtu wa mazoezi, lakini ameingia katika Uislamu, mke amemkimbia pale alikuwa amepanga, si tukamuonea huruma, tukamweka kwenye, na mimi ndio nilikuwa niko mbele sana. Tukaanza safari ya kurudi akiwa mzima wa afya. Tukiwa tumefika sehemu moja panaitwa Mkongo, sio Mkongo mimi, huko kuna sehemu inaitwa Mkongo. Kama unatoka Utete ukija, kabla ya kuikamata barabara ya kuja Dar es Salaam, unapita sehemu moja inaitwa Mkongo. Yule bwana akazidiwa na tumbo, tukaomba sehemu aende chooni. Nawaambia haya ndiyo maisha ya wanadamu. Si tumekaa hapa tunamsubiri mtu atoke chooni, kumbe amekufa, amekaa kwenye sinki la choo. Ameacha watoto wangapi? Ikawa heka heka pale. Ni Msukuma wa Mwanza alienda kutafuta maisha huko, kusafirisha itakuwaje? Kwa hiyo tukalazimika tumstiri pale na wale watoto kuwarudisha Dar es Salaam. Lakini kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametujalia maeneo ya Mikwambe, Markaz Safina, tunaongoza kituo cha kulea watoto. Kuna mmoja mtoto wa miaka 1.5 huwezi kukaa naye. Hiyo ni dhamana, mimi nikaibeba. Semeni basi, nipigie, semeni mashallah. Ni sifa hata kidogo. Pamoja na mimi nina mtihani, mama yangu ni mgonjwa, lakini nikaibeba hiyo dhamana. Yupo pale, tukifuata taratibu zingine za kumpeleka sehemu ambayo atalelewa vizuri. Yule mwingine tukampeleka kule kwenye kituo chetu anakoishi. Tuna kituo cha yatima ambacho kinabeba watoto 140 na sasa kina miaka mingapi? Miwili. Hapa ndio nitaka niwaonyeshe sura kwamba ukiwaacha hawa mtaani, hata hapa Mwanza kuna mayatima wengine wanaonja joto la jiwe. Lakini kama wewe una kawaida ya kutosaidia mayatima, na wewe ukifa utawaacha mayatima pia, Mwenyezi Mungu atawazuia watu wasimsaidie mtu. Ndugu zangu, nimekuwa nikizungumza habari za mayatima, watu hawanielewi, lakini mimi ni mtu ambaye naweza kuwa shuhuda. Zaidi ya mara 4 nimewahi kushuhudia matukio mabaya wanaofanyiwa watoto yatima. Watu wengi wanaikumbuka ile kanda madhambi saba. Ndani yake mle kuna mashairi nasema, uyatima ni hatari, uyatima mtihani, uyatima mtihani, uyatima ni mateso. Sababu ya kuandika zile shairi ilikuwa ni hivi, naomba unisikilize, semeni inshallah. Mama mmoja alikuwa anaishi na bibi mdogo wake, yani wameolewa nyumba moja, bibi mdogo na bibi mkubwa. Yule mama alipokuwa ameolewa na bibi mkubwa wake, wote wamezaa. Mke mkubwa ana watoto watatu, mke mdogo ana mtoto mmoja. Mume wao kajaliwa riziki anayo. Bahati mbaya bibi mdogo akafariki kwa ajali ya kugongwa na gari, akaacha mtoto mdogo wa miaka 7. Yule mama kwa kuwa tulikuwa tunamuona ni mtu anasali, anavaa juba, ndio maana mimi nasema hizi juba na majilbabu zisikudanganye. Kuna watu wanavaa majuba, wanavaa majilbabu na usiku nakuta nyau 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 nyau, wamo humu, sijamtaja mtu, lakini jinsi ni wewe humo. Hata yule mama tukimwangalia kwa nje, the way alivyovaa, the way anavyosali, tukawa hatuna mashaka na malezi ya yatima anayofanya katika nyumba hii. Tukawa hatuna doubt, tukajua tu huyu anafanya vizuri.
Siku moja mimi nimekwenda kumtembelea, anakula chakula, imepita kama miezi 9, anakula chakula yeye pamoja na watoto wake na yule mtoto yatima ambaye ni binti wa miaka 8. Hivi wewe unawezaje kumtesa binti wa miaka 8? Na ndio maana unapomtesa mtoto mdogo kama huyu, wewe umri wako ni miaka 36, huyu atakuja kukusuta huyu, kwa sababu anafanya nini? Anakuwa atakuja kupata kazi huyu, atakuja kuwa na hela, utakuwa unaona aibu kumtazama. Yote mifano mimi nitawapa leo. Sasa huyu mama wakati wanakula, kwa macho yangu sio nahadithiwa, nimetokea mgongoni, yani huyu mama anatazama huku, mimi nikatokea kwa nyuma, anayeniona ni yule kile kibinti kiyatima. Yule mama anampapua yule mtoto yatima tonge la ugali, anamwambia subiri wanangu washibe na wewe ndio utakula. Yule mtoto aliponitazama akapatwa na kuhamanika, akanyanyuka pale kwenye sahani, akakimbia nyuma ya nyumba. Yule mama alipogeuka akaniona, Sheikh Ibrahim nisaidie, mtoto ana visa wakati wa kula. Wakati nishaona kinachoendelea. Kumbe kule nyuma ya nyumba alikoenda ndiko kulikuwa kaburi la marehemu mama yake. Yule mtoto amepiga magoti kwenye kaburi la marehemu mama yake, anasema kuiambia maiti, mama njoo nichukue na teswa. Tulipomuuliza vizuri, anasema hii nyumba yetu ina asili ya joto, kila tukilala joto likiwa kubwa, mama mkubwa huwa ananipa boksi niwapepee watoto wake mpaka walale na mimi niingie nilale. Uyatima ni hatari, uyatima mtihani, uyatima ni mateso, uyatima mtihani. Jamani, mimi nateswa na mama yangu wa kambo, mama wa kambo si mama, jamani ananitesa, makofi ananipiga, njaa ananishindisha, njaa ananishindisha, na nje ananilaza, natangatanga na njia huku nikiombaomba. Waislamu, kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Ndio ilikuwa sababu ya mimi kuandika hizo beti kwa tukio kama hilo. Nimekuja leo ni siku ya dua, semeni inshallah. Dua hii ukiambatanisha na sadaka, na hapa bana ndio utaona sura za Waislamu. Wakristo hawana shida. Wakristo kwenye kutoa sijawahi kuwa na shida nao, ila tuna mtihani sisi Waislamu. Nisamehe Masasi, sisi tuna mtihani. Wakristo wanatoa kwa wimbo tu. Wakristo ni wimbo, tutasikia mtu anasema toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, kapu linajaa. Waislamu mpaka wapige mikwara, kaburini kuna nyoka 6. Shoga yangu, si tumerogwa na nani sisi? Mimi Dar es Salaam nina rafiki yangu mchungaji, anaitwa mchungaji, anaitwa nitamkumbuka baadaye jina lake, gumu kidogo. Ni rafiki yangu, ni mchungaji, ana kanisa Kimara Bonyokwa. Siku moja nimemuita kwenye madrasa yetu Chanika, tukamualika aje na yeye achangie, tulikuwa na ujenzi. Nikawaalika matajiri pale, nikasema leo mambo poa. Nikasimama, toa mawaidha ya kaburini, watu wananiangalia. Tena ukisema kaburini ndio unakuta mtu acheka. Kaburini ni hatari. Nikapata 18,000. 18,000. Tukampa mgeni wetu asalimie, akasema nawashangaa sana Waislamu, mnatafuta milioni 6 mnapata 18,000. Akasema mimi namwahidi Sheikh Ibrahim atakuja wiki ijayo kanisani kwangu, sisi watu wa kanisa tutawachangia milioni 4. Akasema Sheikh, nataka uje uone Wakristo kwenye sadaka wanavyoitika. Nikasema sawa, kwa kuwa kuna mzigo nakuja. Basi mimi huyo kokoroko peperu peperu puka paka, nikaenda mpaka kule. Acheni na Wakristo kwenye kutoa. Nimefika kanisani, kanisa kubwa, akawaambia hapa tuna ndugu yetu shekhe, tunatakiwa tumchangie kwa sababu wana ujenzi wa madrasa. Akachukua kitu akasema, shekhe weka pembeni hapa uone. Akaanza kuimba toa ndugu. Ndipo nilipoona kuna kajifunza kwa kawimbo, toa ndugu toa. Uli shekhe, lile jaba la hela lile blue, wallahi nilijaa. Kuna mtu anachukua 100,000 anaweka, sio zinabaki kanisani, anajua zinaenda wapi? Kwenye kujenga madrasa.
Alafu akauliza, shehe tumpe ngapi? Akasema mpe zote. Akasema asante. Yaani kuna mtu hapa hivi nimezungumza habari ya sadaka ya mayatima, anasema huyu baba nilijua. Leo wewe hapa umesikia Sheikh anasema hapa, umekuja kwenye dua, unaweza ukafanya kila kitu kwenye dua, lakini ukifeli kusindikiza na sadaka, dua yako inaweza kuwa na mtihani. Sasa sadaka ndio inabeba dua. Hata Biblia ukisoma ni hivyo tu, andiko limenitoka, ningetoa na andiko. Sadaka ndio inabeba dua. Hakuna kitu kizito na kigumu kama kutoa sadaka. Hamtoi kunipa mimi wala kumpa shehe. Tunawasaidia hawa watoto wawili ambao ukweli tuna wakati mgumu. Niliongea na shehe na ndio maana unaona amenipa fursa hii nije hapa. Kanitumia nauli mpaka nafika hapa na kaniambia siku ya dua, simama waambie watu, kwa sababu na wao ni binadamu. Inawezekana wewe unaniona kama napiga porojo, lakini leo kwako kesho si mnanielewa, leo kwako kesho. Kwa hiyo nitawaomba, nitasimama kuomba dua, nitawaomba mchangie, semeni inshallah. Simlazimishi mtu. Ukiona unaibiwa acha. Kwa sababu leo kuna watu wanatoa shilingi zaidi ya milioni 3 anamtunza mchezaji. Juzi nimeona kuna mechi ya Yanga na Tabora, kuna mtu kaliwa milioni 7, nikamkuta analia, nini nimebeti, nimeliwa hela. Kwenye nini? Kwenye nikasema kama sio serikali leo ningekupiga kichwa. Kwa sababu wewe hapo au unatoa hela kwenye taarabu, katika maisha yako ya duniani hakikisha kila hatua unayopiga unamfurahisha nani? Sababu maisha ni habari. Sisi tulikuwa Dar es Salaam tumeona gorofa lilivyoanguka. Yule binti Neema yule. Mwaka 2017 mimi nikiwa naishi Tabata, alikuwa ni jirani yangu. Naona naitazama picha yake siamini. Wananiambia gorofa limeanguka Kariakoo. Just imagine. Wale walioenda wangekuwa wanajua kwamba gorofa, wale ambao watakaofanya kazi, semeni inshallah. Lakini dua hii nitamuomba Mungu awalinde na maradhi aina 7. Maradhi aina ngapi? Sheikh amesema, sijui kama mlimuelewa. Leo tuna maradhi ya mlipuko ambayo ni maradhi yenye kudhalilisha. Ndugu zangu, matatizo ya moyo yamekuwa ni tatizo. Mtu leo anaweza akastroke, ana stroke leo mwaka 2024, alafu anaishi akiwa kitandani miaka 10 mbele. Hauna sema uongo? Watu wanamgeuza, watu wanakuuguza mpaka wanakuombea dua ufe. Muombe Mungu akukinge, ikifika wakati wako akuchukue tu kuliko kuanza kuteseka. Kuna mchezaji mmoja wa Simba mpaka juzi nimeenda kumuona, ana mwaka wa 14, alikuwa mchezaji wa Simba zamani, kastroke kutoka shingoni mpaka kwenye miguu, kinachosema ni mdomo tu, lakini huku hawezi. Anaitwa Alphonse Modest. Alphonse mwaka wa 14 yuko kitandani mpaka ngozi na babuka, muda wote amelala anatazama bati. Ukimtazama unafikiria hivi, mimi Mungu nimemfurahisha vipi mpaka ameniepusha na hili, na huyu amemkosea nini Mungu mpaka amempa mtihani. Ukiambiwa kutoa unavimba, wakati kuna neema nyingi Mwenyezi Mungu amekupa. Kuna maradhi ya figo. Mama yangu mimi anaumwa figo. Kila mwisho wa wiki unatoa shilingi 360,000 kufanyiwa dialysis. Ndiyo maisha yake. Wewe umempa nini Mungu mpaka leo? Tena unakula hovyo. Kuna mtu anakunywa juisi, anakula nini na ni mzima. Kuna mtu hapo nenda hapo Bugando anahangaika na ini. Au nasema uongo ndio? Anahangaika na ini, panda teremka. Wewe ni mzima, ini lako linafanya kazi, umemfurahisha nini Mungu? Mpaka yule amepata yale, amemkosea nini Mungu? Kuna mtu amepata ajali, kiuno kimetengana na mwili, wamezibaziba mpaka leo yuko kitandani. Huyo nimemuona, yani kuanzia huko amekata. Kila siku yuko kwenye TikTok anaomba msaada. Hapo muonaje? Si mnamuonaga? Yule bana alikatika kutokea humu kwenye gari humu. Kila siku haja kubwa ametoboa hapa. Muangalieni huyu binti wa Mwanza anaitwa Hawa. Nani Hawa, Hawa nani huyu? Si Hawa ndiye anaitwa? Si huyu binti hapa Mwanza huyu kwenye mtandao mnamchangia. Amefanyia operation 21. Akikufunulia tumbo unaweza ukalia. Kamkosea nini Mungu? Na wewe na mimi tumempatia nini Mungu?
Leo ukiambiwa uwachangie watoto ambao hawana baba wala mama, unaona hela yako ni bora kuliko kheri za Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema wewe ukiona unaibiwa acha. Sasa kuna mtu akitoa sadaka anatoka hapo nje. Yaani wewe sio jamani, kwa kweli Mungu anamuona. Ka 10,000 kangu jamani. Acha. Al-Fatiha. Kaeni vizuri, hatumuombi mjomba, tunamuomba ni Allah. Kaeni vizuri. Kuna mtu mwingine ananyanyua mikono, amin. Unamuomba Mungu. Na tutaifanya kwa Kiswahili, semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Namuomba Mwenyezi Mungu kwanza atuchagulie watu wa mwanzo ambao wameguswa ili waende waandike historia mchana wa leo. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amin. Sauti ndogo. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Mola wetu subhanahu. Mola usiyeshabiri Mungu mfano wako hakuna. Ilahi umetukuka kwa sababu huna mke wala mtoto. Tukubalie hii dua iwe kun fayakun. Tunakuomba Ilahi, Ilahi tusikilize. Kama ulivyomsikiliza Nabii Ibrahimu ukamjalia moto usimuunguze. Moto ukawa kwake ni wenye baridi na akatoka akiwa salama. Wajalie watu wachache watakaosimama kwa ajili ya kuwasaidia mayatima hawa. Peleka utulivu katika kazi zao, peleka utulivu katika nafsi zao, peleka utulivu katika familia zao. Ilahi tunakuomba kwa sababu wewe ni Mungu. Kila atakayesimama kutoa kuwasaidia hawa mayatima, mkono atakaotolea sadaka yake iwe ndiyo fimbo ya kupigia matatizo yake. Ilahi tunakuomba kwa baraka zako na utukufu wako, wewe usiyelala usingizi Mwenyezi Mungu, kila atakayesimama kutoa mkinge na maradhi ya aina saba, na umfungulie milango mikubwa ya kheri ya aina saba, na umwepushe na matatizo makubwa ya aina saba. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na utukufu wako, wewe ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemuumba Adamu hakuwa na baba wala mama. Mwenyezi Mungu kamuumba nabii na ukamuumba Hawa kutoka katika ubavu wa Adamu, na ukamuumba Nabii Isa au Yesu akiwa na mama wala hana baba, na ukamuumba Mtume Muhammad akiwa na baba na mama, na ukampa majukumu makubwa. Tunakuomba kwa baraka na utukufu wako, wale wanaosimama kutoa Mwenyezi Mungu kwa mikono yao ya kuume, ikiwa ni wafanyabiashara wakunjulie biashara zao, ikiwa ni wakulima wakunjulie kilimo chao, ikiwa ni wafanyakazi wa serikali wanyanyulie kazi zao, kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Ilahi tunaamini wapo wanakupenda na wewe unawapenda. Tutafutie wachache ambao unawapenda ili neema yako izidi kutawala. Kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Umetupa mali ili tuwasaidie wasiokuwa na mali. Tutafutie wachache ambao wanaweka rehani mali zao kwa kutaka wewe Mwenyezi Mungu wako ufalme wao, waonyeshe ufalme wako, wakunjulie kazi zao, waondolee maradhi katika miili yao. Ilahi atakayesimama kutoa mfungulie kheri nyingi hapa duniani na umpe umri mrefu hapa duniani, umri wenye afya na riziki kubwa, kwa baraka zako na utukufu wako. Sema astaghfirullah, sema astaghfirullah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.